Akaona katika ulul azmi Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu, mpaka ikafikia daraja hawa manabii baadhi katika ulul azmi watamani wawe na wao wanasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume mwenyewe akituambia, ama tardauna an yakuna Ibrahimu wa Isa fikum yawm alqiyama, ni hamuridhi ummati Muhammad. Na hii ni tambii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. TUSHUKURU NEEMA ya kuwa Waislamu, na Waislamu wako kabla yetu tangu Nabii Adam mpaka sasa, lakini zaidi TUSHUKURU NEEMA ya kuwa Waislamu katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatutosha sisi fakhri, yatutosha sisi matarajio mema, tukifufuliwa tukaambiwa hawa ni ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakhri tosha hii, hawa ni umma wa Muhammad. Nabii Ibrahim na Nabii Isa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hamuridhi kwamba na wao watakuwa katika nyinyi. Ama Nabii Ibrahim ye mwenyewe ajitafutia namna ya kujikurubisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia Rasulullah, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama Ibrahim atasema fayaqulu anta da'wati wa dhurriyati, wewe mimi ndo nilikuombea Mungu, Mwenyezi Mungu awalete katika mji kama ule mtukufu nabii, kama aya ambayo kwamba ni maarufu, na wewe ni kizazi changu, kwa hiyo na mimi naomba niingie katika kikundi chako ya Rasulullah, ya Muhammad. Ama Isa asema fal anbiya'u banu illa, manabii ni mandugu, walaysa baini wa baina Isa nabii, hakuna baina yangu na Nabii Isa mtume. Kwa hivyo ana aula bihi, mimi ndio aula zaidi kuwa na yeye. Manabii watarajia kuwa chini ya bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Nabii Musa alivyosema, na yeye atamani kuwa katika ummati Muhammad.